Asante sana. Naomba fungua neno la Mungu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati ya Pili sura yetu ya 20. Mambo ya Nyakati ya Pili sura yetu ya 20. Tutaanza mstari wetu wa kwanza. Asubuhi tulisoma mpaka mstari wa 12. Baadaye ya pili tusome hadi ule mstari wetu wa 17. Aliyepata naweza katusomea mstari wetu wa kwanza hadi ule mstari wetu wa 17.
Nyakati wa Pili
Sura ya 20
mstari wa ikawa
wa kwanza hadi ule wa 17. Okay, basi ngoja nisome. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakujia jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele? Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu, au tauni, au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo humu, limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, ambao kuacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa, wakija kututupa toka miliki yako uliyoturithisha. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yerueli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana waambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazama wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Bwana alibariki neno lake. Amen. Anayeandika anaandika hivi: nifanye nini wakati sijui cha kufanya? Nayeandika unaandika, nifanye nini wakati sijui cha kufanya? Nifanye nini wakati sijui cha kufanya? Unaweza pia ukaandika ufanye nini wakati hujui cha kufanya. Ni kitu kile kile. Ufanye nini wakati hujui cha kufanya? Pia unaweza ukaandika tufanye nini wakati hatujui cha kufanya. Tufanye nini wakati ambao hatujui nini cha kufanya. Amen. Tumesoma maandiko haya katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura yetu ya 20 ambayo inaeleza juu ya Mfalme Yehoshafati na ufalme wake ambao unaitwa ufalme wa Yuda. Tunafahamu vizuri taifa la Israeli kutoka kule mwanzo limekuwa moja. Ametawala mfalme wa kwanza Sauli, kiacha wale viongozi waliotangulia kule, akafuata Daudi, taifa likiwa pamoja, akafuata Sulemani akatawala taifa likiwa pamoja. Alipokuja kutawala mtoto wa Sulemani, taifa likagawanyika. Makabila 10 yakaenda kaskazini yakaitwa Israeli. Mataifa mawili yakabaki ukaitwa ufalme wa Yuda. Amina, watumishi wa Bwana.
Amina.
Ufalme huu wa Yuda au taifa hili la Yuda lenye makabila mawili lilikuwa na neema ya kuwa na viongozi wacha Mungu. Kwa asilimia nyingi lilipata neema ya kupata viongozi wanaomjua Mungu, na waliliongoza vizuri katika mapenzi ya Mungu. Wachache miongoni mwao, wachache sana miongoni mwao ndio ambao bila shaka hawakufanya vizuri sana kama walivyotarajiwa. Mungu atusaidie. Wakati huu tunasoma maandiko haya, Mfalme Yehoshafati ndiye aliyekuwa kiongozi wa Yuda na alifanya vizuri, na alikuwa na, pamoja na kwamba alikuwa makabila machache, lakini yalikuwa ni makabila yenye Mungu. Walikuwa ni watu wenye Mungu na walikuwa na jeshi lenye nguvu, na lilieleweka na kujulikana na mataifa jirani kwamba Yuda ina jeshi lenye nguvu. Na ndio maana ukisoma katika sura ya 18 pale nyuma, ukisoma sura ya 19, wakati Yehoshafati anatawala kule Israeli, alikuwa anatawala mfalme Ahabu ambaye alikuwa ni mfalme mwovu sana, Na watu ambao hawakuwa waadilifu, wametawaliwa na watu ambao wamewakosesha watu wa Mungu, wakaishi bila Mungu, wakawa na maisha yasiyofaa. Lakini Yuda walipata hiyo neema. Sasa katika sura hizo ya 18 na 19, Mfalme Ahabu alipokuwa ametembelewa na Yehoshafati, Biblia inasema Ahabu pamoja na kumwandalia chakula kizuri na kumfanyia sherehe kubwa, akamshawishi Yehoshafati mwenye jeshi lenye nguvu kwamba unaonaje rafiki yangu, leo umenitembelea, mwenzako nina mawazo na kamji kadogo kanaitwa Ramoth Gileadi, kale kamji ni kakwetu, na mimi nataka nipigane nikatwae. Yehoshafati kwa sababu ni mtumishi wa Bwana anaongoza taifa lenye Mungu, akamwambia mfalme, unachosema ni sawa, lakini kwanza tuulize kwa Bwana. Kwanza tuulize kwa Bwana, tupate mwongozo wa Mungu, tupate kibali cha Bwana. Huna manabii hapa? Yehoshafati akasahau Israeli kwa kiwango kikubwa imepoteza mwelekeo na Bwana. Ahabu akasema pana manabii wengi, akawaita wakatoa unabii. Wasomaji wa Biblia tunafahamu vizuri, karibu wote wakanena kwa lugha moja, kwa hiyo ukafanikiwe, Bwana atawatia mikononi mwako. Yehoshafati bado moyo wake haukuwa umeridhika, akamuuliza hakuna mwingine zaidi ya hawa? Akamwambia yupo mmoja, ila ninamchukia. Nani? Mikaya. Akasema hapana, mfalme usiseme hivi, aitwe na yeye tusikie. Alipokuja Mikaya akaulizwa, je, niende Ramoth Gileadi nikapigana au niache? Akamwambia kwea ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mikononi mwako. Kwa kuwa mfalme Ahabu hajawahi sikia neno la kutia moyo kutoka kwa Mikaya, akamuuliza Mikaya, nikuapishe mara ngapi? Usiniambie neno ila uniambie neno la Bwana. Akamwambia, sikiliza nikwambie mfalme, mimi nimeona maono, nimeona Israeli wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akawa anauliza, hawa hawana bwana, kila mtu narudi hemani kwake. Bwana akafanya kikao, akauliza ni mtume nani akamdanganya Ahabu ili aende kule Ramoth Gileadi akaanguke? Huyu akasema hivi, huyu akasema hivi. Ile historia tunaifahamu vizuri. Akatokea pepo akasema, nitume mimi, mimi nitaingia kwa manabii wake na kuwa nabii wa uongo, atadanganyika na ataenda kufa. Akasema wewe unaweza, nenda. Mikaya akamwambia, kwa hiyo mfalme, sikiliza, Bwana hajakusudia mema juu yako. Kwa lugha nyepesi, usiende, maana Mungu hayuko kwenye shauri hili. Ahabu akashupaza moyo, akasema, mkamateni Mikaya, fungeni gerezani, ale kwa shida anywe kwa shida, mpaka nitakaporudi kwa amani. Mikaya akamwambia, kama ukirudi kwa amani, Bwana hakusema na mimi. Yehoshafati aliyekuwa ametaka asikie kwa Bwana, bado akakubaliana waende vitani. Tunafahamu vizuri Ahabu alifia kule. Mungu atusaidie. Kwa kufupisha, Ahabu alifia kule. Yehoshafati akarudi. Alipokuwa narudi katika sura ya 19 mstari wa 3, kama sitakuwa nakosea, mstari wa 2, Yehu mwonaji akaja kukutana na Yehoshafati aliyekuwa nabii. Naomba niusome mstari huu ili nieleze kidogo. Katika mstari wa 2 wamchukiao Bwana? Kwa ajili ya hayo ghadhabu juu yako itokayo kwa Bwana. Mungu atusaidie. Kwa kuwa Yehoshafati alikwenda kumsaidia Ahabu, mtu mwovu, ambaye nimekwambia maandiko yanashuhudia kwamba Ahabu alikuwa amejiuza atende mabaya, na hakukuwa na mfano aliyetenda mabaya kama Ahabu katika utawala wake. Bwana akamwambia huyu mtumishi wa Bwana mwonaji, je, imekupasa wewe kuwasaidia waovu, kuwasaidia wale wanaomchukia Bwana? Kwa jambo hili ghadhabu ya Mungu iko juu yako. Mungu atusaidie. Wakati huu Yehoshafati akawa anaingia kwenye changamoto ya ghadhabu ya Bwana kuja juu yake kwa sababu ya kujenga urafiki na waovu na watu wasiomcha Bwana, kutoa sapota kwa watu ambao hawana nia nzuri, wana hila. Mungu atusaidie. Sasa sura ya 20 ambayo tumesoma inasema, wakaja wana wa Moabu, wana wa Amoni na wa mlima Seiri kupigana vita na Yehoshafati. Wakati wa kumbuka, ameambiwa kwa kuwa unatoa sapota kwa waovu wanaomchukia Bwana, ghadhabu ya Mungu iko juu yako. Kawa nakuja majeshi ya mataifa matatu. Ahabu akaambiwa na watu, majeshi matatu yanakuja juu yako vitani. Yehoshafati akaogopa, akatetemeka. Nifanyeje? Nimekwambia Yuda ilikuwa na jeshi lenye nguvu, lakini Yehoshafati wakati huu, bila shaka, kwa mawazo yangu nafikiri kwa kuwa alikuwa na akiba ya ujumbe wa mtumishi wa Bwana kwamba ghadhabu ya Bwana iko juu yangu, hakutaka asumbuke kulileta jeshi, akaitisha watu kwenda kumtafuta Bwana.
Amen.
Fanye nini wakati ambao hujui nini cha kufanya? Jambo la kwanza ni vizuri kumtafuta Mungu. Jambo la kwanza ni vizuri kumtafuta Mungu. Amina, watumishi wa Bwana.
Amina.
Wakati huu Yehoshafati amepata taarifa zinazomfadhaisha, zinazomwogopesha, na hajui afanye nini. Akakusanya watu wakusanyike wamtafute Bwana, wamtafute Bwana. Na hata katika maombi yake tumesoma hapo mstari wa 12 anamwambia, e Bwana, wewe ndiye Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, uliyetupa nchi hii. Sasa maadui wanakuja kututupa nje ya miliki uliyotumilikisha, na sisi hatuna uwezo juu ya watu hawa. Anakiri hatuna uwezo juu ya watu hawa, lakini macho yetu, kabla hajasema macho, anasema na wala hatujui tufanyeje, hatujui, na macho yetu yatazama kwako. Mungu atusaidie. Na macho yetu yatazama kwako, hatujui tufanyeje, haelewi aelekee wapi, haelewi afanye nini. Lakini jambo la kwanza akaona mtafute Bwana, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye huruma, Mungu anayesaidia wanyonge, Mungu asaidiaye wanyonge. Yehoshafati kwa ule moyo wa kumtafuta Bwana, Biblia inasema wakiwa mbele za uso wa Bwana kwa utulivu, hakuna aliyeinuka akasema, mfalme, mimi naona tufanye hivi. Wote wanaonyesha kwamba wote hawajui nini cha kufanya.
ila wanamtaka Mungu kwa pamoja. Mungu tusaidie. Mtumishi wa Bwana, kuna mazingira ambayo kuna wakati tumeokoka ndio, tunamcha Bwana ndio, tunakutana na mazingira ambayo hatujui nini cha kufanya. Mungu tusaidie. Hatujui nini cha kufanya, ni kama tumekosa mwelekeo, hatujui tufanyeje. Hiyo hali inatokea. Mungu tusaidie. Sauli aliyekuwa mfalme wa kwanza katika Israeli, kabla hajawa mfalme, punda wa baba yake walipotea. Nataka niseme juu ya kumtafuta Mungu. Punda wa baba yake walipotea, na baba yake kisha akamwambia Sauli, mwanangu, punda wamepotea, mchukue mtumishi mwende mkatafute punda hata muwaone. Walipokuwa wameenda kutafuta na punda hawaonekani. Katika ile Samueli ya kwanza sura ya 9, ukianza mstari wa kwanza na mstari unayoendelea, walitafuta miji kadhaa na punda hawaonekani, na ilichukua muda hawarudi nyumbani. Sauli akafika mahala akamwambia mtumishi, baba kule nyumbani ataacha kufikiri habari ya punda, ataanza kufikiri habari ya sisi. Ni vizuri turudi. Biblia inasema yule mtumishi akapata ufunuo, akamwambia, kwenye mji huu tulio, ninajua kuna mtumishi wa Mungu mwenye heshima kubwa sana. Unaonaje twende kwake tuulize habari ya safari yetu, habari ya jambo hili ambalo hatujui sasa tunawapataje punda, na ndiyo mwelekeo wa safari yetu. Sauli akaridhia akasema ni jambo la kweli, lakini tunakwendaje mikono mitupu? Maana chakula kimeisha, hatuna chochote. Yule mtumishi akasema nina nusu ya shekeli, nitampa hii. Mungu atusaidie. Wakaenda kwa mtumishi wa Bwana Samueli ili wamuulize Mungu, ndugu zangu, tufanye nini wakati ambao hatujui nini cha kufanya? Mazingira yanakataa kila upande. Ndugu zangu, jambo la kwanza tumtafute Mungu. Tumtafute Mungu. Waninawi walipoambiwa na mtumishi wa Mungu Yona, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa, wakakosa cha kufanya. Tutafanyeje? Tumetangaziwa kuangamizwa. Mfalme akatangaza mbiu ya watu kufunga, wamtafute Bwana. Kumtafuta Bwana kuna matokeo na kuna majibu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Amina, watumishi wa Bwana. Tusome kidogo katika maandiko. Katika Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 16 tunazungumza juu ya kumtafuta Bwana. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 16 mstari wa 11, aliyepata naweza akasoma.
Biblia inasema, mtafuteni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Amen. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mungu atusaidie. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mungu atusaidie. Mtakeni Bwana. Yehoshafati akaona jibu pekee, kwa sababu hatuoni namna ya kufanya, tumtafute Bwana. Tumtafute Bwana. Tumtafute Bwana. Tumtafute Bwana. Ndugu zangu, Mungu ana majibu ya yale yaliyokosa majibu kwetu. Mungu ana namna juu ya yale ambayo yamekosa namna kwetu sisi kama binadamu. Mungu Ni mtaalamu mzuri, lakini sasa huoni kwa kweli. Umri wako wa kuolewa wa kuoa umefika, na huoni namna yoyote ya kuoa ya kuolewa. Mtafute Bwana, mtafute Bwana. Ndugu zangu, kuna mambo ambayo tunakutana nayo katika dunia hii, hatujui tufanye. Nimewahi pitia wakati mgumu kama huu. Mimi hapo mnayeniona, kila nikienda kanisani kwangu kwa mchungaji wangu, bila shaka Mungu alikuwa anasema na mimi, lakini kwa sababu wananijua na wajua, na hisi wanasema kwa sababu wananijua. Nikawa naona sielewi vizuri nifanye nini, na wakati huu mgumu kwangu, ninafunga, ninaomba, sipati majibu. Siku moja nikamwambia mama, nataka nikatafute kanisa wasilonijua ili nisali Mungu aseme na mimi. Mungu aseme? Mungu aseme na mimi. Akasema naenda wapi? Nikasema naenda mjini. Ila nataka nikatafute kanisa wasilonijua, siendi kanisa wanalonijua. Kweli nilikuja, sikuaga hata kwa mchungaji. Nina baisikeli, nimepita Kigozile nikatokea. Nikaja hapa Kihesa, nikaona nipandishe huku Mtwivila. Nikafika pale juu shuleni, nikauliza wapi pana kanisa walokole hapa? Akasema wapi wanasali wapi? Shuleni. Ndo ninyi hapa mlikuwa mnasali pale. Ila mimi nilikuwa sijui kama ndo kanisa hili ndo wanasali pale. Kwa watakaokuwa wanakumbuka ninachosema wataelewa. Walikuwa kwenye shule ya Jumapili. Nikaingia nikakaa katikati. Ombi langu likawa leo wasikaribishe wageni, wasalimie, ili isitokee kuna mtu ananijua mimi, nataka kumsikia Mungu.
Amen.
Kweli baada ile ilienda, mchungaji alikuwepo. Kwa mara ya kwanza nilikuwa tunamsikia mtu mmoja anaitwa Kazimoto. Niliwahi kuwa nasikia yuko mtu anaitwa Kazimoto, ila sijawahi kumuona. Siku ile ndo mchungaji hakuhubiri, akasema kwa kuwa muda umeenda, kama kuna wageni karibuni, jisikieni vizuri, tumlete moja kwa moja mtumishi wa Mungu mzee Kazimoto, njoo leta neno la Mungu. Nataka nizungumze juu ya kumtafuta Bwana. Mimi moyoni nikashukuru kwa sababu hawajakaribisha wageni. Wakati ule hata mchungaji alikuwa hanifahamu. Na miongoni mwa washirika wa kanisa hili pale shuleni hakukuwa kuna anayenifahamu. Ila mimi mchungaji nilikuwa namfahamu, yeye alikuwa hanifahamu. Ujumbe aliohubiri siku ile mzee Kazimoto, na kumuona nilishia siku ile, sijawahi muona tena popote. Okay. Basi Bwana mbariki. Akahubiri juu ya maisha ya Yusufu. Ujumbe ule ninao mpaka leo. Ilikuwa miaka ya 90 na miaka ya 90 na ninao mpaka leo, siupoteza kitu. Akahubiri. Kweli nilimsikia Mungu. Njaa yangu iliyonileta, hata kama nililia sana ibada ile, lakini Bwana alisema na mimi. Maana niligeuka nikaangalia kanisa lote, nikaona ile kanisa leo lipo kwa sala, maana ujumbe ni kwa ajili yangu. Hata kama haukuwa mwema sana kwangu. Maana yule mtumishi wa Bwana akasema, nisikie wewe uliyekimbia ulikotoka. Kabisa hivi hivi ninavyosema. Bwana anasema hivi, rudi ukatulie miguuni pa wanaokutesa mpaka haki yake itakapodhihirika maishani mwako. Yusufu alitoka kukaa gerezani. Anatoa mfano akasema Yusufu alitoka kukaa gerezani. Alipomtabiria yule mnyweshaji na mwokaji wa mikate kwamba wewe utatoka, wewe utakufa. Yule anayetoka akamwambia ukanikumbuke ukitoka. Akasema ile ilikuwa ni dalili kwa amechoka, na manake alieleza vizuri, niko hapa naonewa, sijatenda kosa. Ukitoka wewe kaeleze vizuri, kwa wanaoweza wakakuelewa kwamba.
Alipotoka akamsahau. Yule mtumishi wa Bwana akasema hakumsahau kwa nafsi yake, Bwana alimsahaulisha. Maana kusudi la Mungu lilikuwa halijadhihirika maishani mwa Yusufu. Mungu alikuwa na wakati. Kwa hiyo na wewe rudi katulie miguuni pa wanaokutesa mpaka haki yake itakapodhihirika. Wakati moyoni, ni hata ninapotoka nyumbani, mama alisema bila shaka Mungu akisema vizuri atasema tuame kanisani. Hayo ndio mawazo niliyokuwa nayo. Lakini Mungu ananiambia rudi katulie pale. Kwa kweli siku ile na njaa ilikufa, sikula chochote, ila nilikuwa nayo. Nilipotoka nikaokota baiskeli, nikaendaga nyumbani. Kufika nyumbani mama ananiuliza, umemsikia Mungu? Nikamwambia mama, nimemsikia. Anasemaje? Nikamwambia sasa nitulie hapa. Akasema sio Mungu. Nikasema ni Mungu kabisa. Nimemuelewa vizuri. Mungu atusaidie. Nimemuelewa vizuri. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Wakati ambao tunakumbana na mambo ambayo hatujui tufanyeje, hatuna namna ya kufanya, ni kama tumekosa mwelekeo. Ndugu zangu, tumtafute Mungu, tumtafute Mungu. Wanaweza kumbuka ujumbe ule wa Mzee Kazimoto, wanaweza mpaka hapo wakakumbuka, ila mimi ninao, niliuandika wote, ninao hata leo ukija nitakuonyesha. Amina, watumishi wa Bwana, tumtafute Mungu, tumtafute Mungu. Katika Zaburi ya 34 mstari wetu wa 4. Zaburi 34 mstari wetu wa 4.
Biblia inasema, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote.
Amen. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Daudi anatoa ushuhuda juu ya kumtafuta kwake Bwana. Inaonekana alipitia mazingira magumu yaliyomtia hofu na woga, akabaki hana amani, hana raha. Afanye nini sasa katika mazingira hayo? Akamtafuta Bwana, akamtafuta Bwana. Anasema nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Nini cha kufanya wakati ambao hatuna namna ya kufanya? Ndugu zangu, tumtafute Bwana, tumtafute Bwana. Amina, watumishi wa Bwana. Kuna mifano kadhaa katika Biblia ya watu waliomtafuta Mungu. Mungu atusaidie. Kuna mifano kadhaa ya watu waliomtafuta Mungu. Daudi kama hivi anatueleza ya kwamba alimtafuta Bwana na Bwana akamjibu, akamponya na hofu zake zote. Yehoshafati tumesoma wakati anaomba Mungu, sisi hatuna uwezo juu ya watu hawa na wala hatujui tufanyeje, ila macho yetu yatazama kwako. Mungu aliyekuwa anamtafuta, Mungu alimjibu na alionekana kwake. Mungu atusaidie. Mungu alimtokea na Bwana akaleta neema ya nguvu ya Roho Mtakatifu kwa mtumishi mmoja ambaye tumesoma hapo. Kwa unabii akasema, sikieni enyi Yuda na Yerusalemu, na wewe Yehoshafati, msiogope wala msifadhaike. Vita siyo yenu, vita ni ya Bwana. Mungu atusaidie. Wanaanza kutiwa moyo, kumbe Mungu amesikia maombi. Kumtafuta Bwana kukaleta majibu. Mungu atusaidie. Vita siyo yenu, vita ni ya Bwana. Ndugu zangu, Mungu anaonekana kwa kila anayemtafuta. Katika Mithali sura ya 8 mstari wa 17 anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wale wanipendao Wataniona. Mungu anatupenda. Kuna mambo inawezekana hatujamuona Mungu. Inategemeana na kiwango ambacho tumejitoa kumtafuta Bwana. Mungu anaahidi, na wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Mungu atusaidie. Amina, watumishi wa Bwana. Wanaonitafuta wataniona. Ndugu zangu, swala la kumtafuta Mungu ni swala la muhimu sana. Ni swala la muhimu sana. Tufanye nini wakati ambapo hatujui tufanye nini? Yehoshafat alikuwa mahali ambapo haelewi afanye nini. Mimi nilikuwa mahali ambapo sikuwa najua sasa nifanye nini katika mazingira niliyo nayo. Daudi aliamua mtafute Bwana. Yehoshafat aliamua mtafute Bwana. Na mimi niliamua kumtafuta Bwana. Amina, watumishi wa Bwana. Amina, watumishi wa Bwana. Ndugu zangu, Mungu ana majibu. Mungu anatupenda. Mungu hataki tupotee. Siku moja tukiwa kwenye ibada ya Jumapili kama hii, nilikuwa nahubiri mwenyewe pale kijijini kwenye kanisa letu. Nilipomaliza, mtumishi mmoja anaitwa Mdegela, kwa wale wanamkumbuka, akanishika mkono akasema, hongera kwa ujumbe mzuri. Nikasema sana. Akasema, lakini sikiliza, kuna ndoto nimeota haijanipa kutulia. Ehe. Nimeota leo unagombana na Mzee Mbowe. Nikasema, Mzee Mbowe? Eh. Umegombana sana na Mzee Mbowe. Nikasema mpaka mwisho imetokea nini? Asa nikaamka sikuona jawabu lolote. Umetafsirije? Akasema kwa ufahamu wangu nimefikiri we na Mzee Mbowe muonane wapi? Yuko Iringa mjini, wewe uko huko kijijini. Wala wewe sio mchungaji, ukutane wapi na mzee yule? Ila nimehisi Mungu ametumia mfano wa mzee kuwa yuko juu ya watu. Wewe una tatizo na Mungu. Una tatizo nani? Aliye juu ya watu. Moyo uliniuma. Nikamwambia nakushukuru. Sikurudi hata nyumbani kula. Nikabaki niombe Mungu, ndoto hii aliyoota huyu juu yangu inamaanisha nini? Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Jioni nikarudi nyumbani. Nikaona bado moyo haukai vizuri. Nikatafuta chumba cha peke yangu. Nikaomba usiku. Mungu mwaminifu mno, ndugu zangu. Tukiwa na shauku na njaa ya kujua kitu chochote kutoka kwa Bwana, Mungu ana majibu. Nikasinzia, ikaja ndoto. Nikaona niko kanisani, tuko kwenye ibada. Viongozi wa sifa wakamaliza ibada ya sifa, wakamkaribisha mchungaji. Palikuwa na mgeni. Niliona niko kwenye njozi, pana mgeni. Alipokaribishwa mgeni, mgeni akasema fungua Injili ya Luka. Akataja sura na mstari. Wakati anapokaribishwa, mimi nikaona pana ndugu amenikwaza. Nikaona kwenye ile ibada sina amani. Wakati tumesema fungua Injili ya Luka sura fulani mstari fulani, nikaamuka. Nikapata majibu. Kumbe mimi nina tatizo na mpendwa mwenzangu fulani. Kabisa. Yaani naongea kitu cha kweli. Amina, watumishi wa Bwana. Nikawasha taa, unajua taa zetu zile za vijijini. Nikaenda kusoma ile sura na ule mstari. Ule mstari ulikuwa unanipa majibu ya nini namaliza ile shida. Na ni kweli asubuhi nikamfuata yule mpendwa. Nikamwambia, ndugu, nakumbuka siku fulani umenifanyia kitu fulani. Akasema yeye, lakini nilikuomba unisamee. Nikasema Bwana, kumbe Kumbe sikukusamehe. Hukunisamehe, nikasema kumbe sikukusamehe. Kulikoni? Nikamweleza yote ambayo mtumishi wa Bwana ameota ndoto, kile ambacho kimetokea na vile ambavyo kule kwenye njozi niliona ndio yule Bwana amenitendea na mimi nimebaki na ule moyo ambao simsamehe. Kwa hiyo tukaomba ile asubuhi tukamaliza, nikawa na amina. Watumishi wa Bwana, Mungu kwa sababu anatupenda hataki tukae na vitu ambavyo mwisho wa siku havitakuwa na hatima nzuri maishani mwetu. Mungu anashughulika hata na vitu vidogo kama hivi. Kwa nini? Ni vikubwa mbele zake. Kama vina nafasi ya kutunyima ushirika na mahusiano na Mungu, Mungu anashughulika. Tufanye nini wakati ambao hatujui nini cha kufanya? Tumtafute Mungu. Tumtafute Mungu. Hana tunayemsoma katika Biblia alikuwa na changamoto ambayo tunaijua sote. Alikuwa na njaa na kiu ya kupata mtoto, lakini akawa hapati kwa wakati ambao aliutaka. Akadhihakiwa, akachekwa, akanenewa mabaya. Wakati ulipofika Hana achoke na ile shida, aliamua kuhamia kwenye hekalu la Bwana. Autafute uso wa Bwana. Autafute uso wa Bwana. Hana alipohamia nyumbani mwa Bwana, alipoutafuta uso wa Bwana, ndugu zangu, Mungu alimjibu au hakumjibu? Mungu alimjibu. Biblia inasema vizuri, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Daudi anasema, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na tukiongeza mstari katika kitabu cha Isaya 55 mstari wetu wa 6 na wa 7. 55 mstari wetu wa 6 na wa 7.
Soma Isaya 55 mstari wa 6 na 7, Biblia inasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana, naye atamrehemu, naye arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Amen. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Ndugu zangu, Bwana anapatikana. Nikasikia ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu. Kuna basi moja ambalo siku hiyo tunakutana, tunatoka huko Iringa mjini. Tukakutana lenyewe linakuja Iringa mjini, sisi tunarudi Ilula. Akaniambia, Kiwonde, unaliona hili basi? Nikasema ndio. Akasema kila nikiliona hili nakumbukaga ndoto ambayo Mungu aliamua anionye mimi uhusiano na mtu fulani, lakini alinionyesha kwa njia ya basiri. Kwa nini? Akasema yule ndugu, unajua watumishi wa Mungu tuko vizuri. Kuna wakati mtu anaingiliwa, mtu anakuwa na ajenda ambayo sio kabisa. Sisi ni watu hatuwezi kuona ndani, Mungu anaona. Akawa amemshirikisha yule mtumishi wa Bwana kama namna fulani ya kuhama kanisa, watoke ya kanisa letu la PHM, lakini haikuwa kwa nia nzuri. Asa nikakubali, tumeongea kwa simu, Bwana njoo kutoka huko uliko, njoo tupange mipango. Asa ninapofika pale nyumba yake hii hapa anayeniita, sauti ikaniambia kwa nguvu, rudi. Ikanitaja jina ikasema rudi. Asa niligeuka nikakimbia ili wasinione pale kama watajua ameshafika. Asa nikapotelea mitaani, moyo unaniuma. Nikapiga simu kwa mpendwa mmoja, upo nyumbani? Akasema nipo nyumbani. Naomba niandalie mahali nilale nipumzike, nimechoka sana. Umechoka eh? Asa nilipofika pale nikamwambia Bwana, sihitaji mazungumzo, naomba nionyeshe mahali nipumzike. Sasa akanionyesha mahali nikalala. Sasa ninapolala nikamwambia Mungu, Naamini wewe ndio umenikemea. Naomba useme na mimi. Kuna shida gani? Asa nikalala, ghafla usingizi ukaja. Asa nikaona lile basi la mwanzo mwisho la imani. Mimi niko ndani yake. Niko mimi na dereva peke yake. Asa nikaona naendesha kwa kasi sana. Asa nikamwambia dereva, punguza mwendo. Unaona pale mbele pana korongo na pana maji mengi sana. Asema anapogeuka niangalie, nikaona ndo yule niliyekwenda niitike kwake. Ananiambia uliamua kunifuata. Sasa sio nipunguze mwendo na kutumbukiza korongoni. Asa nikaona amelenga kwenye korongo. Asa wakati napiga ngolo ndo naamka. Anasema to nilipoamka nikaanza kushukuru. Mungu atusaidie. Asa nikashukuru, nikaamka, nikamwaga Mungu. Asa mbona nimelala kidogo? Asa nikasema nashukuru, naondoka. Naondoka. Mungu atusaidie. Tufanye nini wakati hatujui nini cha kufanya? Kwanza tumtafute Mungu. Pili tumsikilize Mungu. Mtumishi wa Bwana pata muda wa kutulia na kumsikiliza Mungu. Bila kupata muda wa kutulia na kumsikiliza Mungu, tutapishana na vitu vingi. Nini kilinileta mimi Iringa mjini nitafute usiko nijua? Nilikuwa nataka kusikia Mungu anasema nini. Na kwa bahati nzuri ibada ile nasema mlikuwa pale shuleni, Mungu alisema na mimi. Na ni kweli wakati ulipofika kabisa haki ya Mungu imedhihirika. Changamoto ikaisha, maana ilikuwa imeruhusiwa na Bwana. Changamoto ikaisha. Yule mtumishi akaniambia Mungu aliniona. Akasema na ni kweli. Mtumishi wa Bwana aliponitafuta nikamwambia kwa kweli, naomba endelea tu na mambo yako, niache. Nimegaili kila kitu. Tushirikiane mengine katika hiyo simu. Mungu atusaidie. Sasa kawa ananiambia alikofika sasa angekuwa amenipoteza sana. Akasema namshukuru Mungu ambaye hakunyamaza. Mungu alikuwa ananijali. Kwa aliniambia kila nikiliona ili basi ile ndoto huwa inanijia. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Jambo la pili, msikilize Mungu. Msikilize? Msikilize Mungu sana. Wale watu wa Yehoshafati walipoomba walitulia wakanyamaza, maana hawajui wafanye nini. Macho yao yameinuka mbele za Bwana. Mungu sisi hatujui. Mungu akasema, msiogope, msifadhaike. Vita siyo yenu, vita ni ya Bwana. Mungu tusaidie. Tumsikilize Mungu. Yule mtumishi wa Bwana aliyeoteshwa hiyo ndoto ya lile basi, anapolala aliomba Mungu, naomba useme na mimi. Masikio yake yakawa yako wazi kusikia, maana sasa moyo wake ameuelekeza sikie kwa nani? Kwa Bwana. Na Mungu alisema naye na akawa salama. Kuna mambo ambayo wakati fulani tunaingia kwenye shida kwa sababu hatukumtafuta Mungu, hatukumsikiliza Mungu. Na hata tunaweza tusikilize ila tusitii. Kutii ni jambo la tatu, ni muhimu mno kutii Mungu. Amina, watumishi wa Bwana. Katika Yeremia 29 mstari wa 11 hadi ule wa 14. Yeremia 29.
Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka 14, Biblia inasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Amen. Ishia tu, hebu rudia huo mstari ulioishia hapo. Urudie huo.
Mstari wa 13, nanyi mtanitafuta na kuniona
Yeah. Nanyi mtanitafuta na kuniona
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Ndugu zangu, kumtafuta Mungu kunatusaidia kuongezeka viwango vya kumjua Mungu. Kumtafuta Mungu kunatusaidia, kunatuwezesha kutoka hatua moja kupanda katika kiwango cha kumjua Mungu. Amen. Bila kujitoa kumtafuta Mungu, tutabaki na viwango vya chini, tutadhani tunamjua Mungu, kumbe hata Mungu bado tunamjua robo tu, tunamjua kiwango kidogo Mungu. Kwa nini tuna maamuzi tuliyo nayo? Inatokana na kiwango cha tunavyomuelewa Mungu. Kwa nini tunafanya vitu ambavyo haviendani na Mungu? Kwa nini tunakosa uhakika na Mungu? Ni kutokana na kiwango tulicho nacho. Biblia inasema vizuri, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, katika Ibrania 10:37, 38, 39. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akianza kusitasita, roho yangu haina furaha. Anasema katika mstari wa 39, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali sisi tumo miongoni mwao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Kama sisi tuliokoka tunakosa uhakika na Mungu, Mungu hana furaha na sisi. Mungu ana furaha na walio na uhakika na yeye. Hata kama mambo hayaendi vizuri, lakini wanamwamini Mungu, lakini wana uhakika ya kwamba yupo Bwana, yupo Bwana. Mungu atusaidie. Yupo Bwana. Mungu yupo. Na ndio maana katika Zaburi ya 46 mstari wa pili au wa tatu, ule wa kwanza anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa inapobadilika nchi, inapotetemeka milima moyoni mwa bahari, sisi hatutaogopa. Kwa nini? Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa changamoto, wakati wa shida. Na ndio maana katika Zaburi ya 50 mstari wa 15 anasema ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ndugu zangu, lazima tumtafute Mungu. Mungu anaonekana. Kuna mambo yanatusumbua na sisi ndipo ambapo yametusukuma kwenda mbali na Mungu. Kumbe wakati wa changamoto turudi tutulie miguuni pa Bwana. Turudi tumtafute Mungu. Wengi tunapokutana na shida ndipo na kanisani hatuonekani, na namna ya kuwa salama inakuwa ngumu kwetu. Kumbe turudi tumtafute Bwana. Mungu atusaidie. Mungu anasema ukaniite siku ya mateso. Na katika Yeremia anasema mtakwenda na kuniona na mimi nitawasikiliza. Mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa moyo wote. Kwa moyo wote. Mtakaponitafuta kwa moyo wote. Ndugu zangu, ninyi ambao mko Iringa mjini hapa, wakati fulani kulingana na pilika pilika na majukumu mlio nayo, ni ngumu sana kupata utulivu. Lakini inawezekana ukiamua. Nakumbuka miaka ile tuko pale kijijini, nyumbani hapakuwa mbali. Mimi kurudi kwenda kula mchana ilikuwa ni shida. Wakati fulani sio nimefunga, sijafunga, ila ibada ikiisha wenzangu wanapoondoka, nilikuwa napenda nibaki kanisani, hata kama siombi, Tafakari, kulikuwa na chumba hivi, kuna mpendwa mmoja alifyeka majani akarundika mahali pa kuombea, kwamba akitoka na lala pale kwenye majani. Siku mjini huku naweza tukawa na godoro ukalala. Yule alifyeka majani. Kwa hiyo ikawa ukisoma kachoka ukaona labda unataka kusinzia, unaenda kwenye ile majani alifyeka yule mtumishi wa Bwana unalala. Ni namna nzuri ya kutulia na kutafakari. Daudi anasema katika Zaburi ya 27 mstari wa 4, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwake siku zote. Hebu soma ule mstari tusiunukuu kwa makosa. Zaburi 27 mstari ule wa 4.
Zaburi 27 mstari wa
Wa 4. 27:4.
Biblia inasema hivi: neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu,
Endelea. Haikujaisha.
niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Amen. Nikae siku zote za maisha yangu nyumbani mwa Bwana, niutazame uzuri wake na kutafakari hekaluni na kutafakari. Amina, watumishi wa Bwana. Njaa ya kuwa na Mungu ni ya muhimu mno, hata kama huombi. Daudi alikuwa na shauku. Kumbuka huyo alikuwa mfalme mwenye ikulu, mwenye nyumba nzuri, lakini anasema neno moja nalitaka kwa Bwana, nalo ndilo ninalolitafuta maishani mwangu, nikae nyumbani mwake siku zote, ni utafakari uzuri wake, ni utazame uzuri wake na kutafakari hekaluni mwake. Anataka akae nyumbani mwa Bwana. Mimi na wewe tuna njaa ya kukaa wapi? Ndugu zangu, inawezekana tunakutana na mambo kadha wa kadha, tupate muda wa kumtafuta Mungu, mambo yote yanakaa vizuri. Hao wote niliotoa mifano, walipomtafuta Bwana mambo yalinyoka, mambo yalinyoka, mambo yatanyoka ya kwangu na ya kwako, mambo yatakaa vizuri. Usitafute kwenda kuolewa kipagani ili baadaye urudi kwa Bwana. Mtafute Bwana ana mume kwa ajili yako. Mtafute Bwana ana mke kwa ajili yako. Mtafute Bwana. Mungu ana kila kitu tunachokihitaji, lakini je, tumepata muda wa kutulia na kutafuta uso wa Mungu? Tumekwenda mbele za Bwana kwa maombi? Tumetumia muda gani, kwa kiwango kipi juu ya kumtaka Mungu? Na tusikie kwa Bwana anasema nini na sisi. Mungu anasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mawazo ya amani, ni mawazo mema. Mungu ana mawazo mema kwa ajili yako. Mungu ana mawazo mema kwa ajili yangu. Mungu anataka tupate tumaini. Mungu ana namna ya kufanya maishani mwangu na maishani mwako, na tutabaki tunamtukuza Mungu, lakini tupate muda wa kumtafuta Bwana. Naomba tusimame watumishi.